Habari za saa hizi mpenzi msikilizaji wangu, kwa jina naitwa Omary Yusuph, ndiye msomaji wako wa hadithi hii ya Taa ya Ajabu. Namba zangu za simu ni 0655 177 170. Kabla hatujaendelea na simulizi yetu hii ya Taa ya Ajabu katika sehemu ya 16, tutasikiliza kidogo pale tulikoishia katika sehemu ya 15 ili tupate mwendelezo vizuri na kuelewa zaidi. Huko aliweza kutiwa ndani kwa kosa la kumnyanyasa yatima, ambapo laiti kama huyo mama asingelikuwa na watoto wengine, au laiti kama mume wake angelikuwepo, basi hukumu ingelitoka mara moja. Lakini uwepo wa watoto hao ambao unahitaji malezi ya mama ulimfanya Mama Mihayo kuambulia kipigo kikali kutoka kwa jeshi la polisi waliomuweka lock up, ikiwa kama kumpa onyo tu. Kiukweli Mama Mihayo alipigwa sana huku akiulizwa.
Aro we mama.
Afande, afande, afande.
Kwa nini unamtesa mtoto wa mwanamke mwenzio? Au wewe kwenda reba? Ha?
Yo mama, yo mama.
Ngoja tukubambikizie ile kesi la mauaji uende ukaozee jela huko. Mjinga wewe.
Nimekosa tu afande, nisamehe. Nimekosa afande.
Hapo ndiko tulikoishia katika sehemu yetu ya 15. Ndugu msikilizaji wangu, hadithi hii ya Taa ya Ajabu imetungwa na Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye namba za simu 0689092982. Sasa tunaweza kuendelea na sehemu yetu ya 16 ya Taa ya Ajabu. Hapo wakati Mama Mihayo akiendelea kupata kipigo, mara tu akichelewa kujibu, basi ni virungu tu, hakuna msamaha. Mama Mihayo alijaribu kuomba msamaha ili aweze kusamehewa, lakini msamaha wake haukuweza kujibiwa, bali ulijibiwa kwa virungu, makofi ndiyo yaliyokuwa majibu ya msamaha wake.
He, afandi, hii ndio yori mama linalonyanyasa mtoto limeshakuja hapa.
Ndiyo afande.
Sasa weye mama, utachora ukutani kwa vidole vyako kutumia kinyesi.
Afande.
Tena sio cha kwako, utachukua cha wenzako pale kwenye ndoo ndo utabeba kwenda kuchora kwenye ukuta pale.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nyambangwa biti Abdalla mimi.
Tena utakapokuwa unachora, redio itakayokutumbuiza ni humbu zilizojaa humo ndani.
Yo, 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 yo. Afande jamani, afande, hebu nifikirieni jamani afande. Mimi na familia na watoto kule nyumbani afande.
Wakati afande alomleta Mama Mihayo akiendelea kuhojiana na Mama Mihayo, aliingia mkuu wa maafande na kuanza kuongea na mama huyo. Hapo mama huyo alipata muda wa kujitetea. Muda ulikwenda na giza totoro lilizidi kutanda, wakati Mama Mihayo akiwa tayari amewekwa ndani.
Mbu walisikika vizuri kabisa wakimsogelea kumfyonza damu Mama Mihayo, huku harufu mbaya ya kinyesi nayo ikisikika vizuri kabisa puani kwake. Hakika tabu Mama Mihayo aliipata. Usingizi uligoma kuja, akaishia kukodoa mimacho tu. Lakini wakati lepe la usingizi likimgomea kuja, upande wa pili Achiwalila aliamka baada ya kulala kutwa nzima. Alishangaa kuwaona Mihayo na Wini wakiwa na majonzi.
Achi, mamangu atarudi kweli? Eti Achi, mamangu atarudi?
Achiwalila aliwatazama kisha akasema,
Msijali, mama yenu atarudi tu, lakini mimi mama yangu hataweza kurudi tena. Msilie, msilie ndugu zangu.
Baada ya kusema hivyo, yatima huyo alizipiga hatua kuelekea kwa Mama Pili. Mama Pili alikuwa akiuza mandazi na bagia kijijini hapo. Kwa hiyo Achiwalila alikwenda kwa mama huyo kununua mandazi akitumia pesa aliyopewa na Mama Walemi. Punde si punde alirejea nyumbani akiwa na mandazi 6. Mawili alimpatia Mihayo na mawili mengine alimpa Wini, huku naye akibaki na mandazi mawili pia.
Ndugu zangu, tuleni, maana mi nafikiri mama atarudi kesho. Kwa tule twende tukalale.
Maneno hayo aliyasema Achiwalila kumwambia Wini na Mihayo. Nao walifanya hivyo, ambapo baada ya kumaliza mandazi hayo walikunywa maji kisha wakaenda kulala. Kesho yake asubuhi paliko pambazuka, Mzee Dole Tupu ambaye ndiye baba yake mzazi Mama Mihayo alifika mpaka mjini kituo cha polisi alipowekwa mwanaye, kwani alisikia kilichomkuta binti yake. Hivyo mzee huyo alizungumza na wahusika wa pale kituoni bila kusahau kuhonga rushwa mwanaye aachwe huru. Ingawa polisi walijifanya kumpa onyo Mama Mihayo, huku wakimwambia endapo akirudia makosa yake basi atafungwa jela, Mama Mihayo aliachiwa huru. Uso wake ulijaa mapele bila kusahau harufu mbaya alokuwa akiitoa. Kitendo hicho kilimuuma sana Mama Mihayo, akajikuta akisema,
Kweli kinyago nachonga mwenyewe alafu kinitishe? Hapana, siwezi kukubali. Haiwezekani mtoto mdogo kama huyu Achiwalila antie mkosi mimi nilale lock up. Hapana,
alisema Mama Mihayo ndani ya nafsi yake. Alimshukuru mzee wake. Hapo walirudi kijijini ambako mzee wake alikwenda nyumbani kwake, huku Mama Mihayo naye alikwenda kwenye mji wake kuiona familia yake, ilhali moyoni akiwa tayari ameweka jiras kuhusu Achiwalila.
Lakini sasa cha ajabu zaidi, Mama Mihayo alipofika nyumbani alionyesha furaha kwa watoto wote akiwemo Achiwalila. Kiukweli hali hiyo ilimstusha sana Achiwalila, kwani hiyo haikuwa kawaida ya mama yake wa kambo. Kumbe Mama Mihayo kumwonyeshea furaha Achiwalila ni kutaka ajisahau kwa muda yatima huyo, ili siku hiyo atimize lengo lake la kuweza kumuua. Ambapo siku hiyo jioni Mama Mihayo alimtuma Achiwalila kisimani akachote maji. Pia akamtuma Wini kwenda porini kuchanja kuni, huku Mihayo naye akibaki nyumbani akiosha vyombo. Wakati huo Mama Mihayo aliandaa chakula, kisha akakitenganisha sahani, kila mtoto na sahani yake. Sahani ya Achiwalila ambayo ilikuwa na rangi tofauti na sahani nyingine, aliitia sumu mama huyo. Baada ya masaa kadhaa, Achiwalila alirejea nyumbani kutoka kisimani akiwa na ndoo ndogo kichwani mwake. Mama Mihayo alipomuona alimfuata na kisha akampokea huku akimwambia,
Pole sana mwanangu, eh? Pole, lakini leo umewahi kurudi. Umejitahidi sana mwanangu. Au hukukuta foleni?
alisema Mama Mihayo huku akimuoneshea tabasamu Achiwalila. Yatima Achiwalila kabla hajamjibu mama yake alijiuliza.
Kwa nini leo mama ananionyesha furaha hivi? Mbona yuko tofauti? Au huko alikopelekwa wamemuonya? Mungu nisaidie. Hata sielewi mimi. Labda ni moyo wake umebadilika. Sijui. Ndiyo mama, hapakuwa na foleni kule leo. Ndio maana nimewahi.
Baada ya Achiwalila kuulizwa swali lile na mama yake, alitafakari, akashusha pumzi kwa nguvu, ndipo akamjibu mama yake wa kambo. Na hapo mama yake wa kambo aliongeza kwa kusema,
Yaani leo Achiwalila mwanangu, nimeamua kuwafanyia kisherehe na kwambia, yani mtafurahi kweli leo. Nimewafanyia kisherehe, halafu sasa nimewapikia wali mwingi na kila mtoto nataka ale katika sahani yake. Umesikia mwanangu? Mtafurahi kweli leo.
alisema Mama Mihayo wakati huo tayari ameshashusha ndoo ya maji iliyokuwa kichwani kwa Achiwalila. Alimwambia Mihayo atandike mkeka ndani. Mama huyo, mama yake wa kambo Achiwalila, alileta sahani mbili tofauti. Sahani moja ya chakula chenye sumu alipewa Achiwalila, na sahani nyingine ambayo haikuwa na sumu alipewa Mihayo.
Kwani muda wote huo Winnie alikuwa bado hajatoka porini alikotumwa kuchanja kuni.
Haya wanangu, kuleni. Mimi naenda, mimi nataka nini ye? Mimi enda kuchukulieni soda. Sawa wanangu? Haya, anzeni. Nakuja sasa hivi na soda.
Alisema hivyo Mama Mihayo wakati ambao Achiwalila alikuwa na wasiwasi juu ya wema wote ule wa ghafla kutoka kwa mama yake wa kambo. Alinawa mikono yake ile ili apate kula chakula kile chenye sumu pasipo yeye kujua. Lakini baada ya kumaliza kunawa, kabla hajachota tonge, mara ghafla alitokea ajuza. Ajuza huyo alibadilisha sahani ile ambayo ilikuwa ina sumu, akaisogeza kutoka kwa Achiwalila mpaka kwa Mihayo. Na sahani ya Mihayo ambayo haikuwa na sumu aliisogeza mpaka kwa Achiwalila. Hivyo basi, baada ya ajuza huyo kufanya hivyo, alitoweka, ambapo mara moja Achiwalila alikula kile chakula ambacho hakikuwa na sumu, ilhali Mihayo naye alikuwa bado hajala, kwani alikuwa bado ananawa ili apate kukaa chini kula chakula ambacho kilikuwa tayari ni chakula chenye sumu.
Kaka! We kaka! Kamiayo! Kaka!
Wakati Mihayo anataka kuanza kula chakula, ghafla alisikia sauti ya Winnie ikimuita. Winnie alimuita ili aende akamtue mzigo wa kuni. Kwa kuwa Mihayo alikuwa bado hajaanza kula, ilimbidi akamtue dada yake mzigo wa kuni kisha aje apate chakula. Mihayo aliinuka akatoka nje kumtua dada yake mzigo wa kuni huo. Baada ya kumaliza alirudi ndani ili ale chakula. Hivyo ilitakiwa anawe upya, maji yalikuwa ng'ambo ya chakula chake. Na hapo alinyanyua bakuli lenye maji ili apate kunawa. Ghafla ilimponyoka bakuli hiyo na maji yote yalimwagikia kwenye chakula chake. Hakika Mihayo alilaani sana kitendo hicho cha dada yake kumwita.
Aya yote umeyataka wewe Winnie, mimi nitakula chakula gani? Mimi nitakula chakula cha kwako sasa. Mbona Achiwalila ajitua mwenyewe, wewe umeshindwa nini sasa? Siku nyingine ukinikuta mimi nakula usije ukanisumbua tena.
Alisema maneno hayo Mihayo kumwambia dada yake Winnie. Na wakati huo mama yake Achiwalila akiwa anarejea nyumbani haraka akijua tayari Achiwalila ameshakufa. Lakini mama huyo alifika nyumbani hapo, alishangaa kuona sahani aliyokuwa amempatia chakula cha sumu Achiwalila ameishika mwanawe. Ndugu msikilizaji, udhaniavyo ndivyo sivyo, na udhaniavyo sivyo ndivyo. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mimi msomaji wako Omary Yusuph Ndiye naikusomea hadithi hii tamu ya Taa ya Ajabu. Asanteni sana. Bye bye.